Hapa 14, huyu hapa wanamuita Joseph King of Movie, wanaita Light in the Shadow na the King himself. Anapatikana pale Nyamongo stendi. Mwamba ametulia zake tu juu ya paa, anasubiria papambazuke. Masao anamuhusu. Sasa kumekucha. Mr. Cheng hapa. Wewe mwanamke, are ya nini?
爸，安国哥，
Baba, Ango anahitaji kuweza kulipa kisasi kwa Masao. Wewe umejuaje?
我怎么知道您就
Aliondoka mwenyewe, kwa hiyo nina hofu.
可靠？
Na hofu juu ya maisha yake.
血性是他。
Hao na haramu kweli na upumbavu.
安国哥，他是
Lakini Brazango, yeye mwenyewe binafsi atakuwa ni dhaifu, anaweza kaa kwenye hatari. Mimi naamini baba huwezi kusimama na kuweza kuangalia hili swala. Inabidi uweze kumsaidia. Unasita nini baba?
的儿子，
Kumbuka ni mtoto wa Nkozia.
面子上你也得救救他呀！现在
Sasa kama akiweza kuweza kudhurika, je, utakwenda kumfesi vipi babake na kuweza kumwambia?
就这样见，
Inabidi uweze kumsaidia. Basi. Lao San. Ndio masa.
我大哥家发生的事儿，
Jambo liweza kutokea kwa ndugu yangu. Wote mnajua. Ndio.
现在我侄子要替父
Mtoto wa dada yangu anahitaji kuweza kulipa kisasi cha baba yake.
家伙
Sasa kamateni sana
外头之后，
na uandae vijana wa kutosha.
我乡下的庄园躲避一阵。我想，日本人不会起。
Inabidi kijana huyo aweze kusaidiwa na baada ya hapo muweze kumpeleka sehemu ile ya kuweza kujificha ambapo naamini kwake itakuwa ni salama.
好吧，
Lakini binti pia alikuwa anahitaji kuweza kutoa support kwenye hili swala.
下来。
放心吧，
Ila alimwambia inabidi uweze kuwa makini na uhakikishe kwamba unarudi nyumbani mapema. Yaani baada ya kuweza kumchukua nguo apelekwe sehemu ambapo ni safe house. Kwa binti alihitaji kuweza kutoa support pia kwa jamaa yake kwa njia moja ama nyingine. Wajomba wakadandia usafiri wa gari. Kazi iendelee. Wao walilala hotelini, lakini Mwamba hakulala. Naona shughuli hiyo. Mwamba alikesha, maana yeye anasimama kwenye nafasi ya sniper. Sasa binti amekuja huko.
我上去看。
Nyie nisubirini hapa, ngoja nimwangalie. Ili kama ni kumsupport tumsupport. Wakijua nguo yuko hapa. Hapa hotelini, kwa sababu hoteli si hoteli ya babake. Ili hata kama ni kwenda kumsupport wamsupport, sio aende mwenyewe. Lakini Mwamba aliondoka usiku, sio asubuhi. Binti anagonga, "Miss, nikusaidie nini?"
302的客人，
Huyu mgeni wa chumba namba 302 yuko wapi? Ameondoka. Okay, basi sawa. Jamani tumechelewa.
他们已经开始行，
Ashaondoka. Tufanye nini?
只能到处找找，
Inabidi tumtafute kila mahali.
到什么动静。
Maana atakuwa yuko mbali na hapa. Okay, ingieni kwenye magari. Hao ni vijana wa Mr. Chen, baba yake na Zianjin. Masao ndo anatoka. Ewe, hujajua kuna mtu anakuinda vibaya mno.
Kaingia kwenye gari kuendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini wameshaweza kujua target ni wapi atakapoweza kupita na ni wapi atakapoweza kummaliza. Bwana mkubwa anashuka. Masao, ulinzi wa kutosha. Wajomba wanafika, hawa hapa. Zana zikaandaliwa, baba kamata ya kwako. Yaani pana kucha moto unawaka muda si mrefu. 20 20 20. Yaani hapa ni kuliwakisha, wako na usafiri. Ukimaliza kazi wasepe. Baba yuko pale juu. Mzee anapita mlango wa nyuma. Ango yuko hapo juu, yuko na mashine kubwa. Kamweka target kuku wake. Ndio huyu hapa. Huyu ndio aliweza kumuondoa babake. Huyu ndio sababu ya babake kufa. Yes, ndio aliweza kutoa order. Yes, ndio mastermind. Na bado mali zote za benki akachukua mpaka za kwao. I say. Akikumbuka aliweza kutokea nyumbani ndo anazidi kuchanganyikiwa. Huyu mtu anamwachaje? Kwanza akafumba macho. Asio na akili ya kuwaza aliweza kupita, awaze jambo la sasa. Kajiandaa kwa bahati mbaya akagusa kigae, kikaanguka chini. Mpambe anageuka kaona. Mheshimiwa kwa makini. Kajisogeza mbele. Juu kuna mtu. Pigwa chuma. Baba. Ikamkuta mpambe ya kichwa. Masao akapona. Walinzi ikabidi kuweza kumdandia kumtoa pale. Mwamba alilaumu kumkosa huyu jamaa. Bado anamtamani. Yaani angali chuma zinamfuata, anamtamani kuku wake. Na hakutaka kujificha. Liwalo na liwe. Watu wakavuta element maana sio mbali si kambini. Bunduki. Wewe kwenye kibarua zimelia, Wajapani wakachomoka. Ikawa ni patashika nguo kuchanika. Tafuta kuku wake. Dili na wapambe. Masawa anashangaa, huu ni mpuzi nini? Timu inaongezeka. Ni za vichwa tu. Haraka nendeni muue huyo. Ewe. Wajomba wanafika, watu wamechafukwa, zikalia. Marafiki zake na nguo wanafika. Aonaga mbili. Zikatembezwa. Tauni ikakucha. Ni chuma. Anguo anamtafuta kuku wake kwa wapi? Masao kajificha. Shida yake ni Masao. Hao wengine wanampotezea muda. Anguo shuka huko chini haraka tusepe, mambo yashakuwa taiti. Walokuja ni wengi, kwa hiyo plani ya kwanza ishafeli. Ya pili ni kusepa. Anguo fanya haraka. Shuka basi. Maana zana alizokuwa nazo ni chache. Hawezi kupambana nao wote. Kashafeli amefeli. Kwa hiyo tusepe hapa. Anguo. Kwani anaelewa? Kaona sio kesi. Huyu. Nam. Kibu. Cheki anavyohamu. Ni shida. Bado. Hilo. Ye baba. Kaingia kwenye uwanja wa vita. Nipe bunduki. Kapewa mashine kubwa. Ni kuwapalilia tu. Kwa salama niko poa. Aya. Haraka basi. Tuondoke pamoja. Hawezi kumwacha mwenzao. Oya nendeni nendeni nendeni, kamata huyo mpwa. Wanajeshi wanazidi kujaa. Nisikilizeni, kama nitakufa hapa leo, inabidi mweze kuwa na chuki ya kuweza kulipa kisasi changu mimi. Hatuwezi kukuacha wewe mwenyewe hapa. Kama nikufa takufa wote. He he. Wajomba hawataki kuelewa. Hawezi kumwacha nguo hapa. Ondokeni. Kama nitashindwa kuweza kumua Masao leo, ina maana kwamba nitakwenda kumfesi vipi babangu? Huwezi kufa leo, tunaondoka wote hapa.
Maana naambiwa hata kama utaweza kumuua Masao leo, tukiondoka baadaye pia kuna nafasi. Aliita kwa uchungu, baba, kwa nini afeli juu ya kisasi chake? Sasa anaambia wenzake rudini nyuma, ile pande kwenye gari waondoke. Sasa anahitaji kuingia kwenye gari, anashangaa Masao katoa uso kabisa, huyu hapa. Fanya haraka, kamata ule mpumbavu. Akagairi kuingia kwenye gari, ni kupambana vita. Kafunga mlango. Wewe nguo unafanyaje? Kabaki. Piga. Muweni we mpuzi. Ua. Leo zikatupwa kombora. Ilimtingisha moja na kwenda chini. Marafiki zake wanashangaa, wanaita Anguo. Sometime hasira hasara. Anguo! Hakuna cha kufanya, hawezi kutoka. Chuma zinalia zinawafuata, mabomu yanatupwa. Watakufa. Tuondoke tu. Tuondoke, lakini ndio hivyo inawauma, watafanyaje? Anguo kabaki pale. Bomu limemtingisha, yuko chini. Hasira ni kwamba anahitaji kuweza kumwinda Masao. Ha ha. Sasa Wajapani wamekuja ni wengi. Mwamba ndo anakurupuka, kapata jeraha kwenye kichwa. Wengi la hatari. Lakini akili yake ni moja tu. Masao lazima afe. Hapo atarizika, kama ni kufa afe naye tu. Lakini lazima kuhakikisha kwamba anamuondoa Masao. Ila ameambiwa hata kama tukiondoka kwa sasa, baadaye kuna nafasi. Sasa hivi tumezidiwa. Kavuta mashine. Huyu haelewagi. Wei. Huyu akili yake inamtosha yeye mwenyewe, akaamka nao. Piga mimi. Kibo kibo. Hali ni tete. Pigwa kombora, kamtekenya tena. Nasema muweni. Masao kajificha tu nyuma ya watu. Hali ya Anguo ikazidi kuwa mbaya zaidi. Alibaki na mawazo huku anacheka kwa sababu anaamini huenda huu hapa ndo mwisho wake. Lakini sio kesi hata kama atakufa, ila anakufa huku analaumu. Akimwambia baba, naweza nikasema mimi ni mpuuzi na naomba pia unisamehe kwa sababu nimekuwa dhaifu. Nimeshindwa kulipa kisasi chako. Lakini Mr. Shin pamoja na Junjin, kuanzia sasa hii kazi ni ya kwenu nyinyi wawili. Jungjie pamoja na Shi ndio marafiki zake, anawapa hii kazi ya wao kuweza kulipa kisasi chake, kwani anaamini huu ndo mwisho wake. Anguo aliamini hakuna msaada, kama ni kufa acha afe na kazaa. Cheka mno, kaamka nao, kazitembeza. Lakini ghafla, Mungu saidia, ni kama bahati, vijana wa Mr. Cheng na wenyewe wanafika. Sianjing ni hapa, mpenzi wake Zianjini, zikatupwa kombora. Masao akaona kumbe balaa bado lipo. Baba akapata support, akapata nguvu zaidi, kapigwa risasi ya mguu. Hehe. Bado anamtamani kuku wake. Ango, sogezwa pembeni kwanza. Ango anashangaa kuweza kumuona Zianjini hapa. Bro, piga moto. Kazi ipo. Chuma zinalia.
安国，
Vipi? Inauma?
哪儿了？
Wapi umeumia?
谁让你过来的？
Nani kakuleta wewe hapa?
为什么瞒着我？
我为谁让你过来？
Nakuuliza nani kakuleta wewe hapa? Wewe ni kipi ambacho unanificha na wewe? Huh? Huyo anauliza nini kimeweza kuleta hapa, binti anamuuliza nawe ni kipi ambacho unanificha?
小静，
Zianjini, sihitaji kuweza kuingiza kwenye hii kazi kabisa. Hii kazi haikuhusu. Hata kama nikifa leo, nataka kufa na Masao. Wacha kuongea upumbavu. Tuondoke kwa sasa na baadaye utarudi.
那是白有的事情。
Kama ukifa leo, haitaweza kubadilisha chochote. Hutakuwa na nafasi, lakini kama ukiishi utakuwa na nafasi ya kuweza kulipa kisasi. Ila ukifa leo, huna nafasi ya kulipa kisasi. Kwa hiyo tuondoke, baadaye utarudi. Mambo ni mazito. Binti inabidi kuweza kumuelewesha mtaalamu aelewe. Amri inatolewa. Ziango, tuondoke hapa.
我都不管，但
Haijalishi nini kitakachoweza kutokea mbeleni, lakini leo inabidi uweze kunisikiliza. Dahai, mbebe huyo tuondoke naye. Kawekwa mgongoni, wasepe naye kinguvu nguvu, maana hapa ataweza kuleta shida. Anaondoka huko anaongea kwa hasira mno. Yuko mgongoni, anamwangalia Masao, anamwambia Masao, ikiwa kwa muda mrefu nitaishi, nitarudi kwako na kukuua. Hiyo ni kauli ya kibabe, huko analia kwa uchungu mno. Alikata moto, hali ni tete, lakini kwa muda mrefu kama anaishi, Masao, nitarudi na kukuua. Vipi? Tuelekee kwa Master? Anambia hapana, haiwezekani. Tuelekee moja kwa moja kwa Master Zhou, yani kwa Dr. Zhou, maana tushachelewa, sio nyumbani. Waelekee kwa dokta moja kwa moja kwa sababu ameshaweza kuchelewa ili mwamba kutibiwa. Yapi yatafuata zaidi, tukutane wiki ijayo. Light and Shadow ndio hii hapa, mwanga na kivuli. Huyu hapa ni The King, ni kwambe sina la ziada. Tukutane katika vigongo vingine na pia tukutane katika sehemu itakayoweza kufuata wiki ijayo, tujue ni yapi atakayeweza kujiri katika sehemu ya 15. Hii ni 14. Tuishie hapa na mazuri yanafuata. Bye bye.